Greatest singer in Sukuma and tribal. Namonge.
Nionyeshe marafiki zako watano ili nijue tabia yako. Aliniambia babu yangu kwamba tabia ya mtu inapimwa kwa marafiki zake watano ambao anashinda nao, anapiga nao story, anashare nao mambo mengi. So babu alinijuza ili aifahamu tabia yangu, ase nimuonyeshe marafiki zangu watano ili ajue mimi niko sawa au inakuwaje. Babu bana, hey. Tamuonyesha siku moja, we ngoja, we babu ngoja wewe, we ngoja, ngoja, ngoja tu, we ngoja. Unafikiri we ngoja wewe. E bwana, karibu sana kwenye kipindi cha Zinanyamvuliwa. Itemo Itemo ndio jina langu. Leo tunakwenda kuiangazia ngoma ya Kisima Majabala, track linakwenda kwa jina la Namonge.
Namonge.
Namonge ni kijiji ambacho kinapatikana ukanda wa Runzewe. Ukiwa pale Runzewe ni mkono wa kushoto hivi kama unaelekea barabara ile ya Lusahunga. By the way, naamini tuko pamoja. Kwa hiyo unavyosikia Namonge, Namonge ni kijiji ambacho kinapatikana maeneo ya Runzewe. Twende nayo.
Baba, nadiba. Nakuna mala, nakasimuliaga.
Kisima Majabala anasema, baba, siwezi kusahau mpaka nitazeeka, ninasimulia hii stori ya Namonge. Kisima Majabala hapa anazungumza na baba yake mzazi.
Namonge. Angu gitulimerwa. Hatimva gete buhakika.
Kisima Majabala anasema Namonge, yani ni kama utani, ni kama unadanganywa, nilipigika sawasawa, anasema Kisima Majabala.
Akuwila baba biya kuchimula, unihateka ng'ombe kuchila, nomba myu okosamilaga, akajushoka nyalipela.
Kisima Majabala anasema nilikuambia baba kwamba hizi mahali tusizifate, lakini ukanilazimisha nizifate. Mjomba aliyekuwa anashabikia alirudi anakimbia, anasema Kisima.
Ajotolwa mayo Namonge. Ajotolwa babe Namonge.
Kisima Majabala anamlalamikia babake kwamba baba, bora ungenielewa tukaacha kuzifuata hizi mahali. Nilikwenda kupigwa mno Namonge, nilipigwa mno Namonge baba yangu.
Ajotolwa mayo Namonge. Ajotolwa babe Namonge.
Kisima Majabala bado anamlalamikia mamake kwamba ni bora mungenisikiliza mimi, niliwaambia tusizifuate zile mahali ukweni kwangu Namonge, mkanilazimisha. Tazama, wameniumiza watu wa Namonge, wamenipiga baba yangu, anasema Kisima.
Bape, baliho abiboneja umuse.
Kisima Majabala anasema jamani, kuna watu wanaoonea wenzao kwenye hii dunia.
Mikwano yingi muyulola mwakengela gitsoga imihayo yo muliwilwa na bashike bing'we. Mkulabula bana babichi.
Kisima Majabala anasema familia zingine muwe mnaangalia na mnachambua vizuri maneno ambayo mnakuwa mnaelezwa na binti zenu, mtaua watoto wa wenzenu. Kisima Majabala kwa hapa anazungumza na wakwe zake, anawaambia ikitokea mtoto wenu amegombana na mme wake, msimsikilize tu binti yenu kisa anawaeleza, pengine anaweza akawa anawadanganya, mkamchukia mkwilima, mnaweza mkaua mtoto wa wenzenu. Hivyo ndivyo anavyomaanisha. Tuendelee kumsikiliza.
Ukwengwa bone wanibonela, uyo nahuwa nene ange wanikinela.
Kisima Majabala hapa bado anawalalamikia wa ukweni kwake, anasema wa ukweni, mmenionea ndugu zangu, wazazi wangu, baba zangu wakwe na ndugu wote wa ukweni, mmenionea. Niliyekosewa ni mimi, lakini mmenishambulia, anasema Kisima.
Ukwengwa bone wanibonela, uyo nahuwa nene Hangi ng'onikinila.
Kisima Majabala bado analia na wakwe zake, anasema ukweni kwangu mmenionea, niliyekosewa ni mimi, lakini mmenishambulia. Kisima anawalalamikia wakwe zake.
Handima boshia ung'weyo nke one mchumba jane hangi bali na ndugu wane.
Kisima hapa ameanza kufunguka sasa, anasema nilimkamata ugoni mke wangu kwenye chumba changu, mbaya zaidi alikuwa na ndugu yangu. Kisima ameanza kufunguka sasa, tuendelee kumsikiliza.
Natanyombije noloke nongwilolela.
Kisima Majabala anasema baada ya kumkamata ugoni mke wake akiwa na ndugu yake na Kisima, Kisima anasema hakumwambia chochote mke wake, akamwangalia hivyo hivyo. Tuendelee kumsikiliza Kisima.
Bazenganwa bakola kwa nyayuke bali na hasira.
Kisima anasema wakati anamkamata ugoni mke wake, majirani walishuhudia, wakakasirika, walikuwa na hasira kama nyuki, anasema Kisima.
Nakapyeta nukolelwa mungolo ulunizo kwa hafunya shikolo.
Kisima anasema nilichukia, nilikasirika, lakini ilibidi niuzuie moyo wangu huku nikikumbuka mwanamke huyu nilimtolea mahali kabisa, anasema Kisima.
Abantu bayonitana kotolo angu nakomolelwa shipolo.
Kisima baada ya kuzuia moyo wake aliendelea kuishi na huyu mwanamke. Watoto wakawa wanamzomea na kusema hili ni lijinga lishapigwa limbwata kwa kutumia kipolo, anasema Kisima.
Abetanye chinto natabujaga nulu iswali.
Kisima Majabala anasema baada ya kuendelea kuishi na huyu mwanamke aliyemkamata ugoni, ilipita miezi kadhaa, Kisima hakumuuliza chochote.
Nonze utakula uja ungwabo ngweli.
Kisima anasema baada ya kuona ukimya huu, huyu mwanamke akaamua kuondoka kwenda kwao magharibi. Unavyokuwa unasikia mweli ni magharibi. Aliamua kwenda kwao sasa magharibi, ambako ndio huko Namonge. Tuendelee kumsikiliza Kisima.
Wakashika uchanja kayombele akili mali.
Kisima Majabala anasema baada ya kufika kwao, huyu aliyekuwa mke wa Kisima Majabala akachenji maelezo, akasema
ango hanu yaga wagoshipande itumizi na gafunyaga ikanza makonde.
Akasema mimi kila siku nilikuwa nateswa, napigwa ngumi na nilikuwa nashinda kwenye kibarua. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwa Kisima, anasema aliyekuwa mke wa Kisima baada ya kufika kwao Namonge. Tuendelee kumsikiliza Kisima.
Hakaya musaya moya tukachimule.
Baada ya mke wake na Kisima kuondoka, wazazi wa Kisima pia wakakasirika, wakasema hizo mali tulizotoa mahali kule tuzifate.
Nande nole mano haya tubalekele.
Kisima Majabala akawaambia wazazi wake kwamba jamani, tuwaachieni tu, kwani mali kitu gani? Tuwaachie.
Mami wogatikija wonizela tukajitule.
Kisima Majabala anasema mjomba alilazimisha, akanijia akaniambia twende tukaziswage, twende tukaziswage hizi mali, anasema mjomba wake na Kisima.
Alitukana witimba makono kayo kama tendele.
Kisima anasema mjomba wakati ananiambia twende tukaziswage, alikuwa na foka, anajipigiza mikono, mabangili yanapiga kelele. Unavyokuwa unasikia matendele ni mabangili.
Toka shika habo kwengwa mashemeji kali na misele.
Kisima anasema tulipofika ukweni tuliwakuta mashemeji wana mafimbo. Hii inaonyesha Kisima kabla hawajaanza safari na mjomba wake ni kama waliwajulisha, kwa sababu inaonekana ni kama walijiandaa. Hem, tuendelee kumsikiliza Kisima.
Twandya maelezo kasho kwingwa lina ufilili.
Kisima anasema walipofika wakaanza maelezo. Ukumbuke maelezo yao zaidi wamefuatilia mahali zao zirudi, kwa sababu yeye Kisima ameshindanwa na mtoto wao, ndiyo maelezo zaidi. Lakini Kisima anasema wakiwa wanatoa haya maelezo, kumbe baba mkwe wake alikuwa na kipenga. Hem, tumsikilize Kisima.
Wakita kufulwa no kumya Ghafula yandya mikoma.
Kisima anasema ghafla alistukia baba mkwe wake amekipuliza kile kipenga. Baada ya kile kipenga kusikika, Kisima alianza kuchezea kichapo, alipigika na hatokuja kusahau.
Nakiza kwitana mujomba, azulile shati ale nambo.
Kisima anasema alikuja kuita mjomba, akamshuhudia kwa mbali amevua shati anakimbia mjomba.
Nakatulwa baba nduhu nemeja, nakuyupandwa nyasambo.
Kisima bado anampa stori babake kwamba nilipigika babangu, hapa kuwepo na mtu wa kunisaidia, nikawa nakanyagwa kama mwizi mimi. Mjomba alikimbia.
Ing'wape gashabi byangu baluhile gete, gakaiza kabumbilaga mawe galibuja ng'wibi.
Kisima anasema jamani, kumbe wezi wana shida kiasi hichi. Yalianza kuja na mawe, yanajua mimi ni mwizi. Anasema kumbe wezi wana shida kiasi hichi.
Nali okutaya ule serious ilankana.
Kisima anasema nilikuwa ninasikitika huku ninalia, lakini walikuwa wananihoji, uko serious au unatutania?
Kakunipandagila katokite kulikuli mwilambo nane yeah.
Kisima anasema pamoja na kulalamika waliendelea kumkanyaga kanyaga kama guliguli kwenye bwawa. Unavyokuwa sikia guliguli ni wadudu fulani hivi wanafanana fanana na samaki aina ya kambale. Wadudu hawa mara nyingi huwa wanaonekana wakati wa kiangazi kwenye mabwawa au mito pale inapoelekea kwenda kukaukiwa maji, na wadudu hawa huwa wanaonekana kama wana kitambi hivi, tumbo huwa ni kama limejaa, na hisi unawafahamu wanafanana sana na kambale, ila wenyewe ni wadogo wadogo sana. So kwa hiyo Kisima hapa nasema alivyokuwa na kanyagwa kanyagwa pale na Monge ni kwamba walikuwa wanamkanyaga bila kujali kwamba naye ana thamani gani. Ni kama huyu mdudu guliguli, kwa sababu mwanadamu anavyokuwa anatafuta samaki huwa anadili sana na samaki, hana time kabisa na huyu guliguli, amkanyage au amfanyeje, yani bado ni sawa, kwa sababu hana muda naye, yani hana thamani. Hivyo ndivyo anavyomaanisha.
Hakuwila baba biya kuchimula unihateka ng'ombe kuchila no mabyu okusamelaga akajushoka nyalepela hajotura mayo na Monge.
Naam, Kisima Majabala hapa amerudia verse ile ambayo ameimba huku nyuma na tumekwisha kuitizama. Unaweza kurudi hapo kama haujaielewa ukaendelea kuenjoy maisha na Kisima Majabala. Track linakwenda kwa jina la Monge, linapatikana internet pia, unaweza kumtafuta na ukaendelea kuenjoy maisha. Itemo Itemo ndio jina langu, bado tupo na tunainyamvua. Unaweza kushare na sisi pia kwenye 0757177077 na Monge bado tuko nayo.
Ajotolwa babe na Monge, ajotolwa mayo na Monge, ajotolwa babe na Monge.
Shebi Masizo ni pande za Masumbwe mjini, naamini uko ofisini hivi sasa unaendelea kuwahudumia wadau wetu kwa nyimbo nzuri kabisa za Bongo Flava asili pia pamoja na gospel. Mwamba kabisa huyu anakwenda kwa jina Shebi Masizo, ni yuko Masumbwe mjini.
Jiwashe jawumbiraga mikoma gitejile mpiti halugutu.
Kisima Majabala anasema mashemeji walikuwa wamebebelea fimbo kama wanalinda fisi kwenye mazizi ya mbuzi.
Chituni tewaka chibaka nikikitu kiyinhaga na chelo chakwamaga ya vocha.
Kisima anasema shemeji zangu walijifanya hawanifahamu, wamesahau kama huwa tunasaidiana na 500 siku zingine wamekwama hata hela ya vocha, nilikuwa nawasaidia lakini leo wamesahau.
Yani jile nitimba mikoma buhakika gite ikenya mbina yabagalu n'abagika.
Kisima Majabala anasema mashemeji zangu walikuwa wananitandika bila aibu, ni kama zimegombana ngoma za asili hizi za Ugaru na Ugika. Nishaizungumzia Ugaru na Ugika kwenye nyimbo zetu zingine huko nyuma. Kama haujaipata vizuri, unaweza kurudi kwenye Itemo TV ukafahamu tofauti ya Ugaru na Ugika. Nishaizungumzia kwenye nyimbo zetu ambazo zishatangulia. Tuendelee kumsikiliza.
Mabujwa kwa maswali nayo huduma uko kajibu kanibumbula.
Kisima Majabala anasema mashemeji zake walikuwa wanamuuliza maswali na anashindwa kuyajibu maswali yale, analamba kipigo.
Ale na myaka yenkonsheke wise Alimulimila.
Kisima anatujuza moja ya maswali ambayo aliulizwa akiwa na lamba kipigo kule Namonge. Aliulizwa kwamba mtoto wetu ana miaka mingapi huko kwenu, akiwa anawalimia. Kisima alishindwa kulijibu hili swali, akalamba kipigo.
Bagana bana omubyalila kishimbe kugwiza kujimula.
Licha ya kumtumikisha kazi ngumu, bado amewazalia na watoto. Ni zalau gani iliyokuleta hapa kufuatilia mahali zako? Akalamba kipigo.
Ganitulaga galiyomba onogole kuo Majabala.
Kisima anasema walikuwa wananitandika huku akisema ameanza kulainika sasa kijana wa Majabala. Majabala tulishawahi kuizungumzia pia kwenye nyimbo ya Mwanankanda. Unaweza kurudi hapo kwenye Itemo TV ili ukaendelea kuenjoy. Alikuwa anatandikwa Kisima huku wanasema watandikaji, sasa ameanza kulainika kijana wa Majabala.
Yobeti jinja lya makala baba lunisasela.
Kisima Majabala anasema lilipita lifanye biashara la mkaa, likaniona ninavolamba kipigo, likanihurumia. Unavokuwa unasikia neno kusasila ni kuhurumiwa. Hapa mfanya biashara wa mkaa alimhurumia Kisima Majabala.
Yobawela mulentula tukuwane tutumala.
Kisima Majabala anasema lile lifanya biashara la mkaa likauambia, mnayempiga huyu ni ndugu yangu, hakika hatuwezi kumaliza. Ukumbuke huyu jamaa mfanya biashara wa mkaa hana undugu wowote na Kisima Majabala, lakini alimsasila baada ya kumwona na lamba kichapo, akaamua kuwaambia kwamba mimi huyu ni ndugu yangu, mkiendelea kumchapa namna hii hatuwezi kumaliza. Baada ya maneno makali kutoka kwa huyu muuza mkaa, waliamua kusitisha kipigo sasa.
Kewane namwe wekela alibucha buli mwanekela.
Baada ya kusitisha kipigo, mke wake na Kisima Majabala akasogea akawauliza, kwa nini mmemwacha huyu? Kwa nini mmemwacha huyu? Mlitakiwa mummalize kabisa huyu.
Leta nafunga kutena jima.
Baada ya kasauti hakoka mke wake kukasikia Kisima, akajua hapa nimekwisha, akaamua kujifanya amepoteza maisha, akavunga kama amefariki Kisima. Anasema
kewane wanje kulila.
Baada ya Kisima kuonekana amepoteza uhai wake, mke wake akaanza kulia.
Alibawela mugonilekeja ngoshi wane nali nankosela.
Mke wake na Kisima akawaambia ndugu zake, mtanisamehe kwa sababu mimi ndiye niliyekuwa nimemkosea mume wangu.
Kosela akanituga mchumba nalishia nilishemeji laifakala.
Mke wa Kisima anasema mume wangu aliwahi kunikuta chumbani ninazini na shemeji yangu wa Ifakara.
Ataniyompije nundugu nituka paka nonse na nenu pela.
Hajaniongelesha wala hakuniambia lolote, hata hajawahi kunitukana. Nikaamua kuondoka, anasema mke wake na Kisima.
Pyayona hayana nsemela mwamulakana myakunilela.
Mke wa Kisima bado anazungumza na ndugu zake, anasema yote ambayo niliwaeleza mapema niliwadanganya, nilikuwa namsingizia. Unavyokuwa unasikia kusemela ni kusingizia. Hapa mke wa Kisima anasema sasa mme wangu mmemuua, nani atanilea mimi? Niliyoyazungumza mwanzo hayakuwa ya kweli, nilikuwa namsingizia mme wangu, hakunitendea hayo kabisa. Mmemuua mme wangu, nani atanisaidia sasa?
Atalale jutia neshema.
Kisima Majabala anasema mke wangu wakati anaendelea kujutia, nikaamua kupumua.
Wabadilisha nale mumela.
Baada ya mke wake na Kisima kumuona Kisima amepumua, Kisima amerejea hewani, mke wake na Kisima akasema nilikuwa na watania, ni kweli amenitendea mabaya huyu.
Mpaka na bohi bukamala mipango keye kipendela.
Kisima Majabala anasema mpaka na wao walishangaa huku akisema ni mambo gani haya sasa? Unaposikia mipango kiyeji pendela, ni mambo gani haya sasa? Hivyo ndivyo inavyomaanisha.
Alipandagila sagala mihayo ndugu kolola.
Watu waliokuwepo kwenye tukio hilo wakawa wanajiuliza, mbona anajikanyaga kanyaga hovyo huyu, hata hanyoishi maelezo kabisa.
Nitulwange Onekela unisamehe nale nahubila.
Kisima Majabala anasema alistukia mke wake amemsogelea akamnong'oneza akisema, unisamehe, nilikuwa nimekosea mme wangu.
Nita bujinga buti na ntala, jiza hasila nandya kupala.
Kisima akasema huu ni ujinga na ujinga hauna zehebu. Zikaja hasila nikaanza kufoka hadharani. Huu ni ujinga kabisa.
Mamunu pagale gokola kuhaya gandye kubatula nulema bagulipilwa ng'wangaluke umudunia jitale mhola.
Kisima anasema watu walikuwa wamejaa kwenye ule mwano, wakasema waanze kuwashambulia. Mimi nikawakataza, nikasema kwenye hii dunia bora uzima, Mungu atawalipia.
Uja kunseka munhu uyo aleshema na unkuje kila ng'wene.
Kisima Majabala anasema usije kumcheka mtu na umheshimu kila mtu. Kisima Majabala anatukumbusha usije kumdharau mtu tafadhali.
Unene nakagunanhwa na munhu uyo natuntegemeaga. Ulu ni ati nchinja makala yali yahuniyo.
Kisima Majabala anasema yeye alisaidiwa na mfanyabiashara wa mkaa, asingekuwa ni yeye hajui ingekuwaje.
Hamo ni tuliyomba yingi.
Kisima Majabala anasema pengine leo tungekuwa tunazungumza mengine kuhusu maisha yake.
Dunia ya ng'walelo kayabadilika babehi. Ubulomolomo hubo botongela.
Kisima Majabala anasema dunia ya leo imebadilika, uongo ndo umekuwa mbele siku hizi.
Ubukweli bobiswa na starehe.
Kisima anasema ukweli umefichwa na starehe.
Yugaluchiwe nghana hiyo yukulabula.
Kisima anasema ukweli unageuzwa baadaye unakuwa uovu na unaweza ukakua.
Ubulomolomo butulilwa maganza.
Kisima Majabala anasema uongo ndio unaoshangiliwa hivi sasa, uongo ndio unaoshabikiwa.
Uyu Ngobe Koseke kong'wa Kasuka.
Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie siku njema na asante kwa time yako. Tukutane siku nyingine ambayo tunaweza tukakutana.
Are wapi Pedeshe Kekundu wa Kekundu, Wanzuki Kamada, Alevi Konkatuhu, uligwa eni mihayo iyi. Ene mama boko, ginehe ulu ninalabuke. Ene mama boko, ginehe ulu ninalabuke. Ukatogwa kusamilija, leka nang'we ukumuke. Ukatogwa kusamilija, leka nang'we ukumuke. Tuwashe washe, kokola kona tutuleni hukumu. Tuwashe washe, kokola kona tutuleni hukumu. Twitolela kana simu, kote nchingi wang'welela. Twitolela kana simu, kote nchingi wang'welela. Obumbila kamufilili, na mhala kitulile fa. Ulefula na dundwa, kote pilulu kwishamba. Ulefula na dundwa, kote pilulu kwishamba, baba. Ila nghana, aho niyo moto lamalile. Akule serious ande. Ali bukwengwa bonke babangana kosibole ni ponda soni. Bukwengwa bonke babangana kosibole ni ponda soni. Ulintula nkwilima, ibatahe mlilo lekinehe. Ulintula nkwilima, ibatahe mlilo lekinehe. Ulintula nkwilima, ibatahe mlilo lekinehe, baba. Bebe kuku, Mashala ng'wana Mazuli. Wingila Kakende ya Mega. Ila jage mihayo iyi. Unigishe jeno musema kweli. Ng'wana Kakuyugu na Malone mna Bugomba, ei. Igembe lyashelile gandyone cha bugali. Lakini Mungu ntale. Ona gulija wopila. Tunumbe sana Seba. Lakini nane nakoya na mihayo ya Namonge. Sio makosa yangu, lakini ni mapito tu. Kulone Kisinza Daudi, Nyando ng'wana Hudi, aho niyo ulu balinigwe ng'wa Shimbai. Ali wapi MTC Tanzania? Banikina bayanda, aho nakasalilaga, aho hasagijaga. Yeah! Unimala gete, unimala, unimala. Wakati Namonge alekela. Ari wapi Tofa Inki, mtaalamu wa biti na vocal ndani ya Mbasha Studio.
Shija ku Felix ng'wana